Moja kati ya ripoti ambayo imegonga headline kubwa leo tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 ni ile taarifa ambayo imetolewa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky juu ya mipango waliokuwa nayo kuhakikisha kwamba wanaishambulia Urusi, na wakasema kwamba wao watahitaji kuishambulia Urusi katikati kabisa mwa taifa hilo la Urusi. Na ripoti hii imekuwa na mapokeo tofauti tofauti, ukianzia kule kule Kremlin, wao wamejibu wakasema wao wapo tayari kwa lolote ambalo Ukraine wanapanga kulifanya, lakini tukaona imepokelewa tena tofauti kutokana na ile kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye ni rais wa 47, ambaye kimsingi amejibu kauli ambayo ilitolewa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambapo Bwana Donald Trump amemwambia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky asiwe na mawazo ya kuishambulia Urusi. Hii inafuatia ripoti ambayo imesema rais wa Marekani amehimiza kufanyika kwa faragha, mazungumzo ya faragha kati ya Kiev ili kuzuia mashambulizi ya masafa marefu ndani kabisa mwa taifa la Urusi. Maneno haya hayatoki katika kinywa cha Alex Guido Mvinge, la hasha, bali yanatoka kwenye kinywa cha rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Amemwambia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba haitakiwi hata kidogo kufikiria kufanya mashambulizi pale Urusi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amezungumza siku ya Jumanne ambayo kimsingi ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 7, akasema kwamba amemwambia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asije akailenga Moscow kwa mashambulizi ya kijeshi. Na kauli hii inakuja kujibu kauli ambayo ilitolewa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba amepewa ruhusa na wa magharibi wakiongozwa na Marekani kwamba afanye mashambulizi ya makombora ya masafa marefu hadi ndani kabisa ya Urusi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari ni kwamba rais wa Marekani alimuuliza faragani Zelensky kama ana uwezo wa kuishambulia Moscow, kwa maana ya mji mkuu wa Moscow pamoja na pale St. Petersburg, kama Washington itaipatia silaha za masafa marefu Ukraine, ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, kwa mujibu wa ripoti ambazo zilitolewa, alisema ndio, ninaweza. Alipoulizwa na waandishi wa habari ikiwa Zelensky anafaa kurusha makombora katika mji mkuu wa Urusi, Trump alijibu hapana, hapaswi kabisa kuilenga Moscow. Katika vyombo vya habari kupitia ikulu ya White House, kupitia kwa katibu wake Karoline Leavitt, ameshutumu vyombo vya habari ambavyo anasema vimezungumza upotoshi ambao rais wa Marekani hakuzungumza. Akasema ni jambo ambalo haliwezekani kwa vyombo vya habari kuweza kuchukua taarifa ambazo hazijazungumzwa kwa muktadha wa kutoa taarifa potoshi. Akasema jambo hilo si jambo ambalo linatakiwa kufanyika. Na ifahamike, moja kati ya vyombo ambavyo vilizungumza taarifa hiyo ni lile gazeti la Financial Times ambalo liliripoti kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky pamoja na rais wa Marekani Bwana Donald Trump walizungumza kwa njia ya faragha. Sasa huyu katibu wa vyombo vya habari, kwa maana ya yule msemaji wa ikulu ya White House, amesisitiza kwamba Trump aliuliza tu swali wala hakuhimiza mauaji, akisema kwamba rais anafanya kazi bila kuchoka kukomesha mauaji pamoja na kumaliza vita. Kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov, yeye amesema wao kama Urusi wameitilia maanani ripoti hiyo, wakisema kwamba wanachokibaini wao, wanasema jambo hili linafanyika kisheria na si kwamba wanaliona kama jambo bandia. Yani wao Warusi wanasema, pamoja na ukanushaji wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump, anasema wao hili jambo wanaliweka kwenye Hansard zao kwamba ikitokea wa Ukraine wamefanya shambulizi, basi wale ambao ni washirika wa Ukraine kwa maana nao watawajibika vile vile. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa hivi karibuni ni kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameonekana kuchoshwa na tabia za kuwa kigeugeu za rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin za kufikiria kukaa kufanya mazungumzo, ambapo jambo hilo na lenyewe limeonekana kushindikana, ambapo sasa hivi tunapozungumza ni kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema yeye amekuwa akifanya mazungumzo na Bwana Putin kwa muda mrefu, lakini anachoshwa sana na bwana Vladimir Putin kwa sababu ni mtu ambaye hatabiriki. Na bwana Donald Trump akaenda mbali zaidi akasema anatoa siku 50 kwa Urusi kukaa katika meza ya mazungumzo na Ukraine, vinginevyo basi tunaweza tukazungumza habari nyingine. Bwana Donald Trump pia baada ya kutoa tamko hilo au kitisho hicho cha kwamba baada ya siku 50 basi amesema kwamba atapeleka silaha za masafa marefu ikiwemo makombora ya mifumo ya hali ya juu ambayo inafadhiliwa na wanachama wa NATO wa kule Ulaya. Tunazungumzia hapa zile Patriot. Tangu akae madarakani mwezi Januari mwaka 2025, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kwamba anataka nchi hizo jirani zifanye mazungumzo ya amani, na amekuwa akifanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambazo simu hizo zinalenga kumaliza mgogoro. Ifahamike, Moscow yenyewe imesema bado iko wazi kwa mazungumzo, na wanasema wao mazungumzo yao yako open, ila ni mazungumzo ambayo ni lazima yafuate matakwa ya Urusi. Naye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov yeye alizungumza kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya na NATO wamemweka Trump chini ya shinikizo ambalo halifai ili kuwa na msimamo mkali kuhusu mzozo huo. Kwa hiyo Warusi wao still wako active, wanasema lolote liwalo na liwe, wao wako active saa na wakati wowote, kwa sababu wakati wanaanzisha hiyo special military operation walikuwa wanafahamu kwamba mambo haya ambayo kwa sasa hivi yanatokea ni lazima yatatokea. Lakini niweke nukta hapa na taarifa moja ambayo inamhusu yule waziri mkuu wa Ukraine ambaye kimsingi amejiuzuru nafasi yake ya waziri mkuu, na huyu anakuwa ndiye waziri mkuu aliyekaa muda mrefu zaidi nchini humo, bwana Denis Shmyhal, ambaye ametangazwa kwamba anaweza akapewa nafasi ya kuiongoza wizara ya ulinzi. Waziri Mkuu Denis amewasilisha rasmi barua yake ya kujiuzuru kwa bunge la Ukraine linalofahamika kama Verkhovna Rada siku moja baada ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kutangaza kuchukua nafasi yake, huku akimtaja kwamba huenda akamappoint akamteua kuwa waziri wa ulinzi wa pale nchini Ukraine. Ifahamike mwana huyu amekaa madarakani kwa miaka 5 tangu mwaka 2020, ambapo ndiye waziri aliyehudumu kwa muda mrefu baada ya uchaguzi wa bunge na rais kuahirishwa kwa muda ambao haujulikani kutokana na ile inaitwa the martial law au sheria za kijeshi. Na alichapisha barua yake ya kujiuzuru kwenye ukurasa wa Telegram siku ya Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa 7 2025, akishukuru timu yake kwa kazi yao ambao wamefanya bila kuchoka, lakini akimshukuru Rais Volodymyr Zelensky kwa imani yake kwa miaka mingi. Akasema uzoefu mkubwa ambao nimeuonesha bila shaka ni muhimu zaidi katika nafasi ambayo nimeifanya. Sasa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akasema anauona uzoefu wa Denis ni uzoefu wa muda mrefu, kwa hiyo anaamini hata akimappoint kwenye nafasi nyingine itakuwa ni poa zaidi. Na Zelensky alisema Jumatatu ambayo ilikuwa ni tarehe 15, akisema kwamba anamchagua Rustem Umerov ambaye ndiye atakayekuwa kiongozi anayechukua nafasi ya bwana Denis, lakini ifahamike bwana Rustem Umerov yeye ndiye waziri wa ulinzi as we speak. Kwa hiyo huenda wakabadilishana, mmoja anatoka kuwa waziri mkuu anakwenda kuwa waziri wa ulinzi na mwingine anapanda kutoka waziri wa ulinzi kuwa kwenda waziri mkuu. Wizara ya ulinzi nchini Ukraine imekuwa ikikabiliwa na kashfa nyingi za ufisadi katika miaka ya hivi karibuni, ambapo mkuu wa zamani wa ulinzi Alexei Reznikov yeye alijiuzuru mnamo mwaka 2023 na kujiunga na NGO ambayo anashirikiana na NATO nchini Slovakia, na waziri anayemaliza muda wake Umerov ambaye pia aliongoza ujumbe wa Ukraine katika mazungumzo na Urusi mjini Istanbul anaripotiwa kuwa huenda akawa waziri mkuu au akapelekwa kuwa balozi mpya wa Ukraine pale nchini Marekani. Zelensky amemteua naibu Shmyhal na waziri wa uchumi Yuri Svyrydenko kuwa waziri mkuu ajaye. Kwa hiyo hapa mara ya kwanza ripoti zilikuwa zinaonyesha kwamba huenda bwana Umerov anaweza akapewa hiyo nafasi, lakini bwana Volodymyr Zelensky he is about to appoint yule Yulia Svyrydenko ambaye ndiye anaweza kawa ni waziri ajaye. Na unapomtaja huyu Svyrydenko ni moja kati ya, yani anaweza kahudumu kama waziri mkuu mwenye umri mdogo zaidi, kwa sababu huu mchizi ana umri wa miaka 39 tu, na jamaa alipata umaarufu miezi hivi karibuni kwa kufanya udalali wa makubaliano ambayo Yalikuwa kati ya Marekani pamoja na Ukraine kupitia kwenye ile mineral agreement, kwa maana ile rare ardhi ya pale nchini Ukraine. Wanasema inaitwa ni rare earth, kwa maana ya zile rasilimali adimu ambazo aliingia negotiation kati ya Marekani pamoja na Ukraine, na mliona the last time Marekani pamoja na Ukraine waliingia wakasaini contract ambayo Marekani watakuwa na uwezo wa kuchimba madini pamoja na kumiliki baadhi ya rasilimali adimu pale nchini Ukraine kwa kipindi cha miaka 50 ijayo. Kwa hiyo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ni kama kambless huyu dogo. Bunge la Ukraine Verkhovna Rada linatarajiwa kuidhinisha uteuzi huo katika siku zijazo, ambapo waziri mkuu wa zamani yule bwana Nikolai Azarov ambaye alihudumu chini ya rais aliyeondolewa madarakani Viktor Yanukovych anasema kwamba Zelensky anapuuza, anakiuka taratibu za kikatiba kwa kumtaja binafsi waziri mkuu mpya, jukumu ambalo huwa linatakiwa kutekelezwa na wabunge. Yani ile idadi ya wabunge ambao watakuwa wamepiga kura kumappoint ndio ambao wanaweza wakamuidhinisha. Muda wa rais wa Zelensky madarakani tayari tunafahamu uliisha tangu mwaka 2024, na akaitisha kitu inaitwa the martial law, ambapo anasema atakaa madarakani kwa sheria za kijeshi. Na mmeona juzi Jumanne wabunge wa Ukraine waliongeza tena sheria ya kijeshi na uhamasishaji wa jumla kwa siku nyingine 90, kwa maana ya hadi Novemba 5, ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky atakuwa anatambulika kama rais wa taifa hilo. Viongozi wa upinzani wa Ukraine ikiwemo rais wa zamani Bwana Petro Poroshenko pamoja na mashirika ya kiraia, waangalizi wa kimataifa na vyombo mbalimbali vya habari vya magharibi vinaeleza wasiwasi wao kwamba mamlaka ya wakati wa vita Bwana Volodymyr Zelensky anaweza kusababisha mmomonyoko wa kudumu wa uhuru wa kidemokrasia, ambapo mapema mwezi huu gazeti moja la The Economist liliripoti kwamba serikali imejiingiza katika siasa za ikulu pamoja na mizozo ya ndani. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea katika eneo la Special Military Operation Men, na nafikiri watu wengi sasa hivi mnaanza kuelewa eneo ambalo mwelekeo wa operation ya Urusi inaelekea wapi. Mwelekeo sasa hivi ni kuangalia kwa namna gani ambavyo wanaweza wakamfanya Bwana Volodymyr Zelensky liwalo na liwe, wahakikishe anajiondoa kabisa katika eneo hilo la mgogoro. That's why mnaona nchi za kimagharibi kupitia kwa Bwana Donald Trump kama ndiye kiongozi wao mkuu. Tumeona Ufaransa na wenyewe, tumeona Wajerumani na wenyewe wamesema we are tired enough to facilitate katika eneo ambalo tunaona there is no benefit. Kwa hiyo wanahitaji kujiondoa katika eneo hilo ili waweze kufanya mission nyingine.